Atuambie kasafari kake kafupi mpaka hapa, maana sio rahisi watu wengi kuqualify. Imezima. Sio rahisi watu wengi kuwa qualified leader. Narudia, sio nini? Sio rahisi. Sasa kwa nini yeye ameweza? Halafu ni binti mzuri, kisu pisi kali, mweupe kabisa, Msukuma. Hey! Hapa nitapokea mali ng'ombe nyingi sana hapa. Watu wanaotaka kuja kujitambulisha hapa wajipange, waambie kabisa. Wao unachukua video, wajipange kabisa hapa, kwa sababu nimewekeza hapa au nitakuwa mkali kabisa hapa. Na kuna harusi nyingine inakuja, mjiandae kula ubwabwa jamani. Kwa hiyo Esma, karibu karibu sana, tuambie kwa ufupi tu safari yako mpaka leo. Leo ni siku yako wewe ya kufurahia, tutakupigia makofi mengi unavyotaka. Hata ukitaka turukeruke juu ya meza au juu ya viti, tutarukaruka. Jamani hey! Jamani hey! Jamani, tumsikilize Esma jamani, huyu ni tajiri kabisa au si ana hela au si mzuri jamani, au si anafanya kazi jamani? Basi atuambie imekuwa kuwaje Esma, tuambie sasa, tuko hapa tunakusikia wewe, tuambie. Haya, tuambie.
Bright Future Team.
Haya, naomba mtuletee vile viti pale, vile viti viwili, aje akae hapa, asimame muda mrefu. Hivyo viti viwili atupe hapa, unaweza ukapata sasa kupitia, unaweza ukajitambulisha kiongozi. Geuza kiti hivi sasa, tuna mahojiano hapa, mahojiano ya muda mfupi tu.
Sawa.
Karibu.
Nashukuru. Naitwa Esther Charles Masaga, kwenye biashara natumia jina la Madam Esma. Nilianza biashara hii ilikuwa ni 2023 mwezi wa tatu. Kwa hiyo mpaka sasa nina miaka 2 na miezi kadhaa. Mwakani mwezi wa tatu nafikisha miaka 3 kwenye biashara. Mwanzo wangu ulikuwa ni mgumu kwa sababu nilikuwa mdogo sana, lakini pia hata muonekano wangu ulikuwa bado ni wa kitoto. Unajua kuna mtu anaweza kaa na miaka michache lakini anakuwa na mwili. Sasa mimi miaka yangu ilikuwa ni michache, lakini pia hata mwili sikuwa nao. Kumbuka pia nilikuwa nimetoka shule. Kwa hiyo nilipokuja kwenye biashara hii nilikataliwa sana, kuanzia kwa watu wangu wa karibu, lakini pia hata watu ambao niliweza kuwaface kwa ajili ya kuwaelezea kuhusu biashara. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni wengi walikuwa wananiuliza, sasa wewe, kwa mfano baadhi ya wateja wangu wa mwanzo nakwambia, mbona ulitakiwa kuwa shule? Unaona? I say, yani makampuni haya bwana, huyu alitakiwa kuwa shule. Ndio mimi nikiwa nafanya field, lakini pia hata watu wengine waliniambia kwamba makampuni haya wanafanya watu wazima, wewe hautoweza kufanya. Kwa hiyo kama unaweza ukarudi nyumbani ukaona kingine cha kufanya, au hata kushona cherehani au kulima, unaona. Kwa hiyo mimi kwa kweli sikukubaliana na hiyo hali, kwa sababu niliaga nyumbani na kuja kupambana. Kwa hiyo nilichokuwa nasikiliza mimi ni kile ambacho nafundishwa tu, maneno mengine sikuweza kuyasikiliza, unaona. Lakini nilipoingia pia kwenye biashara, wakawa wananiambia kwamba unatakiwa kujifunza, kwa sababu biashara hii haufundishwi shuleni, au kuna shule ambayo unafundisha BF Suma? Kwa hiyo bidhaa hizi hufundishwi shuleni, kila kitu ni kipya. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze, ukishajifunza ndio utaweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi niliwasikiliza viongozi wangu, lakini pia mimi ambacho kilinisaidia sana, sikuwa na kiongozi mmoja, labda kwamba mtu mmoja ndo ananifundisha. Mimi nilipenda kujifunza kwa watu wote. Sijui tuko pamoja ndugu zangu? Yaani mimi sikuangalia kwamba eti huyu ndo amenileta nikae na huyu, a. Mimi nilikuwa najifunza kwa watu wote. Nikikuta hapa kuna darasa nakaa nasikiliza, likiisha hapo naenda hapo nasikiliza. Mimi sikuwa na ile aibu kufesi mtu. Nikiwa kuna kitu ambacho sikifahamu nafuata mtu yoyote bila kujali atanionaje, atanichukuliaje. Kwa hiyo mimi nilikuwa najifunza kwa viongozi wote, yani bila kujali huyu amenileta au hajanileta. Hicho pia kilinisaidia sana mpaka nimefikia hapa. Mimi napenda kujifunza. Lakini pia kingine ambacho kimenisaidia ni kwamba mimi napenda kufanyia kazi kile ninachofundishwa.
Kuna watu wengi wanapenda kujifunza lakini hawapendi kufanyia kazi. Ila mimi ni mmoja wa mtu ambaye ukinifundisha lazima nifanyie kazi. Hata kama nitakufuata unifundishe, sitofunika daftari. Sasa hii imekuwa ni changamoto kwa watu wengi, wanapenda kujifunza lakini hawafanyii kazi. Ni sana mwanafunzi anayeandika sana notes lakini hazisomi. Mtihani ukija ni zero, ni sana kwamba hakuandika. Kwa hiyo hii pia imenisaidia sana kujifunza na kufanyia kazi. Lakini pia uwekezaji. Nilipoanza kufanya mauzo mwanzoni nilikuwa sili faida. Kwa sababu na mwingine akipata faida ndo anaona sasa hapa nikanunua hiki, nikanunua hiki, yani hapo hapo unga ndani umeisha, hapo hapo nguo zimeisha, hapo hapo anatumia hela yote, anaanza tena kusota. Lakini mimi niliwekeza kwenye matangazo. Nikipata faida 70,000 nagawanya, hii nitumie, hii irudi kwenye kuboost matangazo ili niendelee kuwa na wateja, kwa sababu ukitumia faida yote maanake unaanza tena moja kusota. Sijui tuko pamoja. Hiki pia mimi kimenisaidia sana kutokutumia hela yote unayoipata, unaona. Lakini si hivyo tu, nimekuwa nikiwekeza pia kwa watu, timu yangu, nikiwa na maana ya timu yangu. Mwanzoni walikuwa hawanikubali, nadhani kiongozi anaweza kuwa shahidi. Nilikuwa nikialika sana watu, lakini ndio hivyo, anakuja leo, kesho hayupo, kwa sababu sikuwa na support kubwa. Maana yake hicho pia nilikuwa mdhaifu, mimi nilikuwa ni mdhaifu sana kwenye kuwekeza kwenye timu. Kwa hiyo hii pia ilikuwa ni changamoto kubwa. Tunaita nini? Ubinafsi. Hela unayo lakini hutaki kumpa Daulena hata 100. Hiyo pia ilinikosti sana mwanzo, kwenye mwanzo wangu. Kwa nilikuwa najikuta naalika lakini timu haikui. Ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini kiongozi wangu yeye anapenda kusema makavu kwamba hapa unafeli, fanya hivi, mpe hiki downline, mfanyie hiki, fanya hivi, fanya hivi. Na mimi kwa kuwa ni mtu wa kusikiliza na kufanyia kazi, nilikuwa nafanyia kazi, nilikubali kubadilika. Na nilipobadilika tu ndipo nilipoanza kuona matokeo pia kwenye timu, kwa sababu mwanzoni nilikuwa nafanya tu kwenye mauzo. Kiongozi akawa ananiuliza, sasa tunaona tu unauza vipi timu, mbona hatuoni timu, nini changamoto? Changamoto akagundua ndio hiyo binafsi. Kwa hiyo aliponielekeza nikaamua kufanyia kazi. Namshukuru Mungu, matokeo nilianza kuyaona. Naona. Kwa hiyo tulianza kujenga timu, tulianza wachache, sasa hivi kidogo mambo sio mabaya. Mwanzo wetu ulikuwa ni mgumu kwa sababu support. Unajua wengi wetu ni vijana tunajitafuta. Kwa hiyo unapata mtu yaani hana hela ya usajili, hana hela ya kula, hana kila kitu. Ila kwa sababu mimi tayari nilikuwa nimeshakuwa imara kwenye kufanya mauzo, hii imenisaidia kuisupport sana timu yangu kwa vitu ambavyo walikuwa wakivihitaji. Kwa hiyo tumepiga kazi, tumepiga kazi. Nadhani kwa wenyeji mwaka jana mliona nilienda Lushoto, ilikuwa ni Rising Star, wauzaji bora kwa miezi mitatu mfululizo. Mwaka huu pia tumeenda Ngorongoro. Nadhani hiyo pia nilikuwa ni Rising Star, wauzaji bora miezi mitatu mfululizo. Na mpaka sasa mwezi huu nimeweza kuqualify. Hii yote ni kwa sababu pia nilikuwa naandika malengo. Mimi kila mwezi ni lazima niandike malengo, na sio mimi tu, mimi na timu yangu. Na mimi nimekuwa ni mfano bora kwa timu yangu kwa sababu kile ninachokiandika ndio ninachokifanyia kazi. Kwa hiyo hii imenisaidia hata timu yangu kuniamini na kuona kwamba kiongozi wetu sio mtu wa maneno, ni mtu wa vitendo. Anachosema ndo anachokifanya. Kwa hiyo hata wao pia wameamua kufanya vile ambavyo mimi ninafanya, kwa sababu kiongozi ukiwa na maneno mengi haufanyi, maanake pia na wao watakuwa kama wewe, kwa sababu wewe ndio mwanga wao. Kwa hiyo mimi kila mwezi unapoingia lazima niandike malengo yangu, na kila nikiandika malengo namtumia kiongozi. Kiongozi, haya hapa ndio kuna sehemu ya kunisaisha, nisaishe ili nisije nikakosea. Na inapofika mwisho wa mwezi namtumia ripoti kwamba hiki nimetimiza, hiki sijatimiza, hiki sijakitimiza kwa sababu ya 1 2 3, hiki nimekitimiza kwa sababu ya hiki. Kwa hiyo hivyo hata timu yangu, baadhi ya malengo ya timu yangu pia huwa namtumia kwamba fulani ameahidi hiki kufanya hiki. Mwisho wa mwezi tena namtumia, alisema hivi lakini amefanya hivi, changamoto ilikuwa ni 1 2 3. Kwa hiyo hiki pia kimenisaidia kwa sababu mimi napenda nikimwahidi mtu kitu nikifanya, nisipokifanya najisikia vibaya. Kwa hiyo kama kitendo tu cha kumtumia kiongozi malengo yangu ilikuwa ni hamasa kubwa kwangu, kwa sababu sitaki kuaibika kwamba huyu nimemwambia nafanya hivi, nisipofanya maana yake nadhalilika. Kwa sometimes mimi nilikuwa nafanya ili niwe na ile aibu kwamba nisipofanya najisikia vibaya. Hiyo pia imenisaidia sana. Kiongozi, mwezi huu nafanya PV 2000, nakomaa, yani nakomaa ili kila ambacho nimekiahidi niweze kukifanyaje. Hata timu yangu pia Hapa huo mfumo kwamba kila mwanzo wa mwezi unapoanza andika malengo, na hayo malengo pia nayapitia yote, nakuwa nayo, napiga picha nakuwa nayo. Mtu asipofikisha ni maswali, ehe, imekuwaje hapo ulisema unafanya hivi, kwa nini hujafanya? Changamoto ni nini? Sisi tuko pamoja ndugu zangu. Kwa hiyo hicho pia kimeweza kutusaidia sana.
Ndio.
Nashukuru Mungu sasa hivi nina watu wako staff wanafanya PV 200, 300, wanafanya mauzo kwa siku PV 200 wanafanya. Kwa hiyo hivyo najisikia vizuri kwa sababu mwanzoni haikuwa hivyo, maana yake wanafuata nyayo zangu. Kwa hiyo sasa mwezi huu pia tuliweka malengo na mimi nikaweka malengo yangu. Tunamshukuru Mungu, kila ambacho nilikitarajia kimetimia, japokuwa nilikutana na changamoto. Baadhi yenu mnaweza mkaelewa, simu yangu ilizima. Jamani, nilikuwa natumia Google Pixel ilizima na nilikuwa nimeboost tangazo, yaani namba za watu wengi, simu ikawa imezima. Sasa unajua kuna ile kujishauri, ushauri ni mwingi, peleka ikawashwe, sijui nunua nyingine, fanya hiki fanya hivi, kumbe siku zimeenda kama siku 5 6 sijafanya kazi. Lakini nilipokuja kupata simu nikanunua mpya, ndo nilinunua ile iPhone. Niliponunua simu mpya kila kitu ni kipya, email sijui password, kila kitu yani ni kipya. Kwa hiyo nilianza upya. Namba za simu kidogo zilikuwa kwa WhatsApp chat, lakini huko kawaida sina. Lakini nikapambana, nikasema sasa hapa nafanya. Tena nikawa naambia dada zangu, sasa huu mwezi itakuwaje? Nitafikisha kweli hata PV 500? Lakini mimi ni mtu wa kufikiria sana, sikukata tamaa. Ilikuwa ni usiku nikaamka nikaanza kuwaza na huu mwezi nafanyaje. Kwa hiyo nikapata majibu kwamba nikisema ni boost matangazo sasa hivi nitachelewa sana, kwa sababu wateja wa kuboost matangazo ni wachache sana wanaonunua papo kwa papo. Ninachokifanya mimi, acha nishambulie TikTok. TikTok mtu akiingia anajiclose mwenyewe, kwa sababu atakufuatilia video zako, content zako zote, then mpaka anafanya maamuzi ya kukupigia simu ashajiclose mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo niliamua kufanya na nikajiwekea malengo kabisa kwamba lazima asubuhi niposti video 3, mchana 3, usiku 3. Na nilipofanya hivyo siku ya kwanza tu, asubuhi, mchana, jioni, kesho simu zilikuwa ni nyingi sana kama nimeboost tangazo. Na ninamshukuru Mungu. Yaani, I can't explain. Mtu anapiga simu naongea naye analipia hapo hapo. Nadhani mlikuwa mnaona nilikuwa nafanya PV 600 kwa siku moja. Si mlikuwa mnaona jamani?
Ndio.
Au hamkuona matangazo? Ni rahisi jamani kufanya 600 kwa siku moja. Binafsi nilikuwa na hivi ni mimi. Yaani unajua unakuwa unashangaa sijawahi yani 600, 500 kwa siku, 400, 300. Mpaka hivyo mwezi umeisha nimekuwa qualified leader. Kiufupi nina furaha sana na washukuruni sana ambao mmenipongeza. Siwezi kujibu kila mmoja, lakini nina furaha sana, ninafurahia pia pongezi zenu. Nadhani ni hivyo kiongozi. Nashukuru sana.
Haya jamani, huyu ndio Esma. Hilo ni jina la biashara, ila yeye anaitwa nani jamani? Esther. Esther. Sasa hapa nilikuwa najitahidi ku scroll nipate picha za mwanzo kabisa, lakini sijapata ile picha ya mwanzo mwanzo, japokuwa nakumbuka kuna picha ambayo nilimpigaga akiwa kwenye ile meza ile pale aliyokaa yule tajiri. Alikuwa ameshuka kaua, aka kaua huwa kako mule ofisini.
Thank you.
Hii hapa.
No.
Hii hapa. Wapi, mbona sioni tena? Kuna picha hii hapa jamani. Hii mbona haileti jamani? Mbona naibonyeza inakuja nyingine? Hii picha inanichiti jamani. Hii hapa. Huyu ndo alikuwa Esma. Hapa alikuwa anaitwa Esther hapa. Enzizi alikuwa anaitwa Esther. Hii ni picha ambayo alipiga pale kwenye ile kona kule jamani. Hii picha hii hapa. Hii ni growth, anaonyesha ukuaji. Na kati ya watu ambao wanafundishika, huyu ni mtu ambaye namshukuru Mungu anafundishika kwa nini? Karibia wote huwa nawaambia kila siku unapoanza biashara ni kama ambavyo umefungua channel. Mwambie jirani yako umefungua channel. Watanzania wako hivi, wangapi huwa mnapiga simu kwenye vituo vya redio humu? Yaani ukisikiliza redio unapiga simu, wangapi humu mnapiga simu?
Hamna. Wangapi huwa mnapiga simu kwenye TV? Wangapi huwa mnampigia simu Diamond kwamba tumekuona? Kwa hiyo nyinyi ni mfano wa watu ambao mnafuatilia ila hamsemi. Mnanielewa jamani? Kwa hiyo nyinyi kama ni mfano, kuna watu wengi ambao wanawafuatilia na hawafanyi nini jamani? Hawasemi. Mpaka utakapowagusa ndipo watakaposhtuka na watakufuatilia, watakuambia. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo kama wewe ni channel, hakikisha kila siku unawapa watu habari, unawapa watu taarifa, unawapa watu kile unachokifanya. Kwa mfano hapa ofisini kwetu, ofisi yetu ni nzuri sana jamani, ni nzuri mno, ina kila kitu. Kwa hiyo kila picha hakikisha umepiga nayo picha. Mmenielewa au? Ndio. Hebu sema kila picha hakikisha umepiga nayo picha. Pale kuna tuzo za kutosha, zile pale zingine tumezipunguza, maana tuzo zipo karibia 40 hapa ofisini. Chukua tuzo moja, piga nayo picha. Zile pale kwenye ubao wa tuzo. Picha ziko nyingi, maana ofisi yetu ni kama kitabu. Kila kitu kina maelezo yake, yako vizuri. Kwa hiyo Esma ni mtu ambaye niliwaambia jamani, wale kila siku nawaambia hata nyinyi, umefika sawa, hauna simu nzuri. Namshukuru Mungu sasa hivi kuna watu wengi, kuna generation mpya inakuja. Karibia kila mwezi tunapata watu wawili wanaonunua iPhone. Hebu kwenye iPhone wapigieni makofi jamani. Watu wananunua simu nzuri kwa ajili ya kupigia picha. Wewe una simu yako hiyo, ukipiga picha inaleta ukungu, itumie hiyo hiyo. Piga picha, posti. Maana kuna siku hizo picha zenye ukungu zitakuwa habari nzuri kwako. Kwa mfano leo hii picha hii hapa, unamuona hapa Esma alikuwa amechakaa kabisa. Amechoka, kachoka, kachaka. Naona haka kapicha hapa. Nakaonaje haka kapicha jamani? Ni kazuri sana sasa hivi kwa sababu Esma amebadilika. Lakini angekuwa bado yuko hivi hivi tungeendelea kumdharau, si ndio hivyo? Tungeendelea kumchukulia poa. Lakini sasa hivi ukimwangalia kisu kimenyooka kiko hapa, pisi kali, mtoto wa Kisukuma mweupe, yuko vizuri. Kwa nini tunamsifia hivi? Kwa sababu amebadilika. Halo. Kwa hiyo Esma alifanyia kazi. Na wewe sasa watu wanakufuatilia kwenye channel yako, wanakufuatilia status yako, wanakufuatilia Instagram, wanakufuatilia TikTok, wanakufuatilia Facebook. Kila sehemu unafuatiliwa, ila hawakuambii. Sijui mnanielewa? Hawakwambii. Ipo siku ya birthday unaweza ukashangaa watu wanakuwish hata hujawaambia, wanakutakia heri. Kwa nini? Walishakufuatilia, wana picha zako za nyuma. Na ukitaka kushangaa watu wanakufuatilia kimya kimya. Kuna watu, kuna ndugu zangu wanakufa, watu wanaposti picha walikuwa nazo, ila walikuwa waposti. Ukitaka kujua kufa na wewe uone, watu wana picha zako, watu watakuposti sana, kwa sababu unapofanya chochote kizuri au kibaya zaidi, watu huwa wanataka waonyeshe jinsi ambavyo walikuwa karibu na wewe. Mnanielewa jamani? Kwa hiyo ni muhimu sana jamani. Esma huyu hapa, mtashangaa atakaposhinda gari. Kuna watu wengi watafufuka huko, wanafukua makaburi, wataonyesha picha ambazo wamewahi kupiga na Esma baada ya kushinda gari. Hata wewe piga picha sana, piga picha na watu, piga picha, post. Halo, mmenielewa vizuri jamani? Mungu awabariki sana. Esma hongera,